Ya bara Ulaya umeelezea kusikitishwa kwao na mauaji na vurugu inayoendelea kuripotiwa kutokana na maandamano dhidi ya serikali. Kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Ian Keitani, semi hizo za ubalozi wa mataifa hayo zinajiri siku moja tu kabla ya raundi ya pili ya maandamano dhidi ya serikali yanayoongozwa na kinara upinzani Raila Odinga kung'oa nanga hapo kesho kwa siku 3 mfululizo.
Ubalozi wa mataifa hayo yakiwemo Uingereza, Marekani, Ujerumani, Urusi, Kanada yakiwemo mataifa mengine ya bara Ulaya kupitia kwa mitandao yao ya kijamii yamelilia mauaji yaliyotokea kwenye maandamano dhidi ya serikali hadi kufikia sasa. Ujumbe huo ulisema na nanukuu, "Tumesikitishwa na vifo, vurugu na uharibifu wa mali ulioshuhudiwa kwenye maandamano dhidi ya serikali. Tunaelewa ugumu wa Kenya wanaopitia na tunarai pande husika kutafuta suluhu ya matakwa yao kwa njia ya mazungumzo na amani ili kujenga taifa pamoja na kuhakikisha hakuna yeyote anayepoteza maisha yake. Tunaunga mkono juhudi za pande husika katika kutafuta suluhu mwafaka." Matamshi yao yanajiri masaa machache kabla ya awamu ya pili ya maandamano hayo yanayotarajiwa kurejelewa hapo kesho hadi siku ya Ijumaa kulingana na mrengo wa upinzani. Katibu mkuu wa ODM Edwin Sifuna akimsuta Rais Ruto hapo jana kwa kupanga magenge ya kuwashambulia waandamanaji.
Received intelligence that in fact senior police officers in the Kenyan Police Command have chosen to ignore the illegal directive that was given by CS Kindiki for police officers to shoot protesters. And that is the reason why the president convened a PG, because he knows the police will not do his dirty work. He has now told his own members of parliament to mobilize people in their constituencies to come and harm protesters.
Licha ya mrengo huo kusisitiza kuwa wataisaza serikali katika azma ya kulikomboa taifa, Rais William Ruto amesisitiza mara si moja kuwa serikali itafanya lile liwezalo kuhakikisha kuwa hakutakuwepo na vifo wala uharibifu wa mali.
We are going to have a conversation as a nation about demonstration. We must have a candid conversation about what amounts to demonstration, because we cannot continue to use the excuse of demonstrations to destroy property, public or private. Mimi nataka niwahakikishia Wakenya, we will mobilize every resource to protect the property, the lives, the interests of every Kenyan as we go forward.
Ian Keitani, Look Up TV.
Naam, shukran sana Ian Keitani kwa taarifa hiyo. Mwili wa